Taarifa hiyo ambayo tutakuwa tunakuletea kwa kina hapo baadaye. Na sasa tuzamie taarifa nyingine sawa na hiyo ambapo watu 7 wamefariki baada ya gari aina ya Probox walimokuwa wakisafiria kugongana ana kwa ana na trela kwenye barabara ya Kericho kuelekea Nakuru. Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 1:15 Jumatatu usiku. Trela hilo lililokuwa likisafiri kuelekea upande wa Kericho kutoka Nakuru liligongana ana kwa ana na gari hilo aina ya Probox na kulipasua kwenye vipande viwili.
Duka moja.
We came and found bodies lying all over. It's just a very bad accident. From what I've been told by people, it's that the Probox, which was carrying almost seven people did what? It's like it was trying to overturn. So what happened, I think it went head on with that trailer, losing control, and it killed almost 7 people. I think myself plus the police officers which are around, we've managed to count like seven bodies, and we managed to take one survivor to the hospital.
Nilikuwa napitia boda nikielekea upande wa Chepsir. Then all of a sudden Probox ikaenda mbele, alafu trailer ikakuja, they had head-on collision. And then the Probox was being cut into two. And then the bodies were being strewn all over. Sijawahi kuona accident kama hii, it is really devastating.
Naam.